Mtu mmoja zaidi amejeruhiwa baada ya shambulio lingine kutokea katika eneo la Arabal, kaunti ya Baringo. Hii ni baada ya watu watano kupoteza maisha yao siku ya Alhamisi. Mauaji ya leo yanakisiwa kuwa ya kulipiza kisasi. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Siku ya Alhamisi saa 11 jioni, kijiji cha Embosos kilichoko katika eneo la Arabal, kaunti ya Baringo, shambulio lingine lilishuhudiwa katika eneo hilo, mifugo 50 kutoka kwa familia sita ikiibiwa na wezi wa mifugo kupitia njia ya Nengelecha, huku wezi hao wakisemekana kuelekea katika eneo la Amaya.
The NPR, the community and the security officers around mobilized quickly and went after them.
Tumekubaliana na Mheshimiwa Matiang'i kwamba Ngelecha Police Station ifunguliwe.
Inadaiwa kuwa walioshuhudia kisa hicho waliwatambua watu 10 kutoka jamii jirani waliovamia kijiji hicho wakiwa wamejihami kwa shughuli ya kulipiza kisasi, wakiwacha nyuma hali ya wasiwasi. Kwingineko katika eneo la Kapedo, milio ya risasi ilisikika kutoka daraja la Kapedo mwendo wa saa 2:30 usiku na kumwacha mtu mmoja akiwa amejeruhiwa na kulazwa katika zahanati ya Kapedo. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wakiwa njiani kumsafirisha mgonjwa huyo ili kumpeleka katika hospitali ya Kabarnet. Vita hivyo vikisababishwa na kuwepo kwa mradi wa GDC unaozua mzozo katika mpaka wa kaunti za Baringo na Turkana.
Kwa nini watoto wadogo wako na bunduki na wako na risasi yenye haiishi? Wamepiga watu kuanzia saa 9 usiku mpaka saa hii mchana na risasi haiishi.
Kufikia sasa hakuna aliyekamatwa kufuatia mashambulizi hayo, huku maafisa wa usalama wakisalia ange.